Katika kuhakikisha sekta binafsi inakuwa na mazingira rafiki yatakayowezesha kufanya kazi vizuri ili kuleta maendeleo kwa taifa na kukuza uchumi, serikali imejipanga kuhakikisha inaondoa kero za wawekezaji na wafanyabiashara. Hayo yamesemwa na Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Uwekezaji, Bi Angellah Kairuki katika mkutano na wanahabari, ambapo amesema serikali inatambua mchango wa sekta binafsi katika kukuza uchumi, hivyo imejipanga kuondoa kero zinazokwamisha sekta hiyo.
Na dhamira zote hizi za serikali zinategemea sana sekta binafsi ambayo ndio mwekezaji, ndio mwajiri mkubwa na ndio mlipa kodi mkubwa. Tunaposema tutarekebisha mazingira ya kufanya biashara na uwekezaji na kuondoa kero, lakini pia kuondoa urasimu, tunategemea sana mchango wa sekta binafsi ambao yenyewe kwa kiasi kubwa ndio wanajua kero hizo ziko wapi. Kwa hiyo ni vyema kuwasikiliza ili waweze kuziainisha, lakini pia kutushauri ni maeneo gani tunaweza tukafanya vizuri zaidi.
Aidha, Bi Angellah Kairuki ameongeza kuwa katika kutimiza dhamira ya ushirikiano kati ya serikali na sekta binafsi, serikali kuu, ofisi ya waziri mkuu na wizara za kisekta zimejipanga kufanya mikutano ya mashauriano itakayofanyika katika ngazi za mikoa nchi nzima, itakayozikutanisha sekta hizo ili kutambua wapi penye kero.
Mikutano hii itafanyika katika mikutano mitatu kama nilivyosema hapo awali. Tutaanza na Ruvuma, na ndio maana tumefanya press hii kwa kuwa bado tutakuwa tujaanza. Ruvuma ni tarehe 24 Septemba Jumanne, Mtwara ni tarehe 25 Septemba Jumatano, na Lindi itakuwa tarehe 26 Septemba Alhamisi. Pamoja na waheshimiwa wakuu wa mikoa husika hiyo mitatu, mikutano hiyo inatarajiwa kushirikisha Waziri wa Viwanda na Biashara, Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira, Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge, Kazi, Ajira na Vijana wenye Ulemavu na Watu wenye Ulemavu, Waziri wa Ardhi, Waziri wa Madini, Waziri wa Nishati na Waziri wa Fedha na Mipango. Maandalizi ya mikutano hiyo yameshirikisha kwa kiasi kikubwa sana taasisi pamoja na vyama vya sekta binafsi ambao viko katika mikoa husika kwa uratibu wa karibu kabisa wa Baraza letu la Taifa la Biashara, lakini pia kwa uratibu wa karibu wa Ofisi ya Waziri Mkuu Uwekezaji pamoja na Wizara ya Viwanda na Biashara na wizara zingine za TAMISEMI.
Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Ruvuma Bi Christine Mndeme amesema tayari mkoa wa Ruvuma umeshaanza kupokea wawekezaji katika sekta mbalimbali, hasa sekta ya kilimo ambayo ni uti wa mgongo wa mkoa huu. Hapa anaeleza sababu za kuwapata wawekezaji hao.
Tumekubaliana hakuna urasimu kwa mtu yeyote ambaye anaonyesha nia ya kuja kuwekeza ndani ya mkoa wetu, hatokumbana na urasimu hata siku moja. Akitaka ardhi ataipata ardhi, kwa sababu tayari tumekwisha andaa ramani ni maeneo yapi. Akija hata leo tutamwonyesha eneo hili tayari nafaa na viwanda, hili ni kwa ajili ya kilimo, hili ni kwa ajili ya madini. Tangawizi inastawi Ruvuma, pamoja na binzari nyembamba inastawi Ruvuma, iliki inastawi Ruvuma, mdalasini inastawi Ruvuma. Kwa hiyo tumejipanga sasa Ruvuma tuende kubadilika, tuingie sasa na kulima viungo, yani spice, kwa sababu soko lipo. Soko lipo, na kupitia hilo tayari tumeshampata mwekezaji kutoka Tanzanite One ambaye tunashirikiana naye mwekezaji huyo kwa ajili ya kilimo cha viungo, yani spices, pamoja na kilimo cha mboga mboga na matunda, na hasa kilimo cha maparachichi pia ambacho kinakuwa kwa kasi ndani ya mkoa wetu.
Kauli mbiu ya mikutano hii ni mwaka 2019 ni mwaka wa uwekezaji, tunasikiliza na tunatekeleza.
Kwa kupata habari mpya, subscribe channel yetu ya Ruvuma TV. Pia usisahau kubonyeza kengele iliyoko kulia.